Ndoa hugeuka paradiso, ndoa hugeuka paradiso. Kwa kweli maisha ya ndoa ni mazuri.
Lakini kama ndoa haina amani, haina upendo, hugeuka ndoano. Lakini kama ndoa haina huruma, haina msamaha, hugeuka ndoano.
Wanandoa leo tunawakumbusha,
Kumbukeni nguzo tatu za ndoa,
kama mkishika hizo nguzo tatu.
ndoa itakuwa imara kabisa.
Wanandoa leo tunawakumbusha,
Kumbukeni nguzo tatu za ndoa,
kama mkishika hizo nguzo tatu.
ndoa itakuwa imara kabisa. Upendo, uvumilivu, msamaha ni nguzo imara. Upendo, uvumilivu, msamaha ni nguzo imara. Upendo, uvumilivu, msamaha ni nguzo imara. Lakini kama ndoa haina amani, haina upendo, hugeuka ndoano. Lakini kama ndoa haina huruma, haina msamaha, hugeuka ndoano.
Msikae mkaanza kulaumiana, msijisahau maana shetani yupo kazi ni kila wakati, hata iwe usiku hata iwe mchana, shetani anazulula ovyo, atawatumia watu wa karibu yenu ili kuharibu amani ya ndoa yenu. Wengine ni ndugu zenu, wengine rafiki zenu. Mzitambue njia zote za shetani.
Msimpe shetani nafasi wanandoa, bali mdumu katika kufunga na kuomba. Msimpe shetani nafasi wanandoa, bali mdumu katika kufunga na kuomba.
Huyo shetani, shetani, huyo shetani,
Atawakimbia, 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 hatimaye mtashinda.
huyo shetani, shetani, huyo adui,
Atawakimbia, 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 hatimaye mtashinda. Msimpe shetani nafasi wanandoa, bali mdumu katika kufunga na kuomba. Msimpe shetani nafasi wanandoa, bali mdumu katika kufunga na kuomba.
huyo shetani, shetani, huyo shetani,
Atawakimbia, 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 hatimaye mtashinda.
huyo shetani, shetani, huyo adui.
Atawakimbia, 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 hatimaye mtashinda.
Ninapofika mwisho, uniongeze nguvu Baba, niandiko
Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema. Jina lako litukuzwe. Jina lako lina ajabu. Jina lako lina nguvu. Jina lako limejaa neema. Jina lako linaponya. Jina lako linainua. Jina lipitalo majina yote. Asante kwa saa hii ambayo ulijua Bwana kabla ya misingi ya mbingu na nchi kuumbwa. Ulimjua Isaya na Kipande pamoja na Elizabeth Chacha kwamba leo ni siku ambayo Bwana wanakuja kwenye tendo hili. Tuleta uwepo wako Roho Mtakatifu uwe katikati yetu. Yesu, utazame jambo hili kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele sasa. Bila shaka ndugu zetu tayari wamefika, kwa hiyo tusichukue muda sana. Nafikiri baba bwana harusi yuko hapo nje na mpambe, hatujaona ameteremka kwenye gari. Hiyo kiyoyozi kwenye gari muizime, maana ikizimwa ndo atatoka nje. Bwana asifiwe sana. Walioko nje muingie ndani, kile tunataka kumwona bwana harusi sasa akija kwa madaha, ili tumlete sasa bibi harusi. Kwa hiyo tunakusubiri. Karibu Max na wimbo mmoja wakati tunamngojea bwana harusi. Naona mama ameshaandaa kanga za kumpuliza puliza, maana kiyoyozi kimeshazima kwenye gari, anapokuja kanga.
Ambaye yuko hapo, kama yuko Musoma, afungue kwenye YouTube, andike EAGT Kigogo Sayuni, ataona mambo yote. Hii suti hii ataiona, angalia inavyopendeza, na wanakwaya nao walishona kama hii, maana yake mambo ni mazuri. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wanapendeza wapendezi, wanapendeza wapendezi. Bado sijasikia vigelegele vya kina mama, bado sijasikia vipigo vya vijana na mabinti. Asante, asante. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Naweza mkageuka sasa kule, tunataka tumuingize binti bibi harusi. Jamani, changamka. Njia inatengenezwa hapo. Asante, wametengeneza njia. Oh, nashukuru. Hapo hapo. Haleluya. Wawe sasa kufagia njia, mambo ni safi. Sasa bibi harusi, hebu wae jamani, naona hapa moyo wa bwana harusi unatikisika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa tunakungoja bibi harusi. Sasa weka wimbo special wa kumpokea huyo mwali. Asante. Pendeza upendezi. Nasema wanapendeza na hawapendezi. Umesahau kuvuta wewe bwana harusi jasho. Tunataka sasa bwana harusi na mtumishi wa Mungu waende pole pole, kati wimbo unapiga.
Maana sio rahisi kumpata, vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sita sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu,
Asante DJ. Hapo hapo bwana harusi msimame, na wale ambao wanafuatilia taka mchungaji wetu Chabogo, karibu baba. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Hebu nisikie vigelegele tena humu ndani. Okay. Basi mchungaji amenifanyia kazi nyingi nzuri. Naomba makofi kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye ndio baba mzazi wa vijana hawa. Tunapoambiwa kulelewa na mchungaji ni vizuri. Naona mchungaji amekuwa akipambania wafike mahali watambulike kimbingu na kidunia. Vyao wanaingia kwenye dokumenti za wanandoa Tanzania. Kwa hiyo unapoona wakati wote huenda wakitoa ripoti za wanandoa, ujue na hawa wanandoa watakuwemo ndani mwa dokumenti hizo. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Basi hebu bibi harusi sogea mbele kidogo. Piga hatua tatu, 1 2 3. Ongeza na ya tatu. Mbona watu sisikie hata vigelegele? Kunaashiria watu wangu wamekutana. Aha. Hebu msogezee maiki bwana harusi atuhakikishe ndio yeye mama watoto wake. Bwana, ndio huyo huyo mwingine. Ndio yeye. Ndio yeye. Basi nisikie vigelegele. Na kwa lugha hiyo ndio yeye. Na mimi nataka safari hii bwana harusi kaa mkono wako, alafu mtakuja mpaka huku bila kumfunua bwana harusi. Maana mmenihakikishia ndio yeye, basi safari atakuja amejifunika ushungi wa barakoa mpaka madhabahuni. Haya, kaeni mkao mwingi mpaka huku bila kufunuliwa shela. DJ weka muziki, nataka kuwaona wanakuja. Alafu tutakufungua tu. Karibu.
Damu ya Yesu
Haya, njoo mbele.
sio mali.
Karibu.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Karibu. Huko ndani nisikie vigelegele.
Ukiingia kwangu ninang'ara, ndani ya hiyo
Yuko huko ndani kuna wakina mama.
kuna uzima. Ukiingia kwangu nina uzima.
DJ moja. Huko ndani kuna ndugu zake wa Elizabeth. Hamna. Elizabeth anaringa. Elizabeth anaringa. Elizabeth anaringa. Siku yake ya kipekee. Kanisa naomba vigelegele. Siku iliyoenda shule. Ngoja DJ. Naomba yale maua yaliyotangulia kwa ajili ya Elizabeth, wale wabinti warembo waende hapo mbele wakilete kitu kizuri kabisa. Naomba yale maua, alafu badilisha wimbo kabisa, yale maua yakae mbele. Karibu DJ. Wakati huo nimeshasema Elizabeth ana ndugu zake, naomba kanisa lipige tu vigelegele, maana Elizabeth ana Mwe mnaenda mnapiga hiyo ngoma hiyo, mnapiga, mnaenda mnarudi kinyume nyume mpaka watakapokuja. Hiyo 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 sasa muangalie hapo. Iko live, DJ weka hiyo. Nataka waipige hiyo flowers, wanaenda mpaka karibu na DJ, alafu wanarudi pembeni. Twende. Twende. Bwana harusi na bibi harusi waendelee kuja, waendelee kuja. Surprise. Mkikaribia mnarudi kinyume nyume. Bwana harusi njoo, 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 njoo. Bwana harusi njoo, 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 njoo. Eliza njoo, Eliza njoo. Haya, kutana, kutana, kutana na maflowers.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayempenda.
Humu ndani kuna vigelegele havipo.
Nikagundua maua huwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda.
Nenda, nenda, nenda mbele.
Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu, nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda.
Njoo, njoo, njoo.
Nataka angalau ajue vile ninavyompenda.
Flowers. Flowers. Unafungua na kufunga. Vigelegele. Asante. Hebu naomba vigelegele kwa ajili ya warembo mabinti hawa kwa kweli. Kwa ajili ya mabinti hawa wazuri. Na tunapomaliza, tukimaliza harusi hii inategemea na binti ya wanao harusi yao itakuwa njia. Kwa namna hii walivyocheza hivi, kwa kweli ya kwao iko njiani. Basi naomba mrudi nyuma mkicheza hivyo kafukafu. Rudini tu nyuma hadi ya furaha, mnacheza kafukafu ili muwapishe maharusi. Na vile Adamu na mke wake walivyoanzisha jambo hili la ndoa, jambo la mume na mke. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Isaya. Isaya mwite. Watu wote tuseme amen. Isaya, hebu mgeukie mke wako Elizabeth Liz, geuka. Na wanawake wanajua kupiga pose, naomba vigelegele. Isha hiyo taratibu basi, usiende kijeshi jeshi, maana pande ile ndio wanajeshi, maana nenda taratibu my dear, usimkwaruze Liz, nenda tu taratibu. Maana si unajua wanajeshi dakika moja kupoteza ni kupoteza, si ni kupoteza nini? Wow. Hebu weka mikono yako miwili mabegani kwa Liz. Wewe ndugu, mbona una bwana, kuna daktari yoyote hapa ana first aid? Maana hiyo mikono iliyotupwa upo, basi usikae mbali na mimi. Usikae mbali na mimi. Inua mikono yako taratibu juu ya mabega ya Liz. Wacha kupeleka kama vile unabonyeza mtutu. Inua mikono yako taratibu begani mwa Liz. Taratibu begani. Taratibu, wanajeshi hao wanajua taratibu. Na wimbo kwa mbali, fikisha basi mabegani. Ewa. Liz, sogea karibu. Liz, sogea karibu.
Isaya, sogea karibu. Yaani mimi nikisema tu Isaya, ndani ya sekunde jeshi limeshafika. Na kutengenezea mazingira ya upate picha yako nzuri. Picha yako nzuri. Mtoto wa kike Liz, unaweza kurembua, maana siku kama hii haitajirudia tena. Haitajirudia tena. Haitajirudia tena. Hebu nikuulize Liz, huyo ndio mwenyewe Isaya au ni mwingine? Maiki iko wapi? Maana wanajeshi wanafanana wengi tu kama huyu. Mkabidhi. Liz ndio huyo huyo Isaya au ni mwingine?
Naam, ndiye.
Ndiye. Wow, asante. Basi sasa Isaya, naomba umketishe kwenye kiti taratibu. Liz, geukie huko. Anapogeuka geuka na yeye. Geuka na yeye. Sasa mketishe taratibu kwenye kiti. Mketishe taratibu, ukimbamiza tu first aid taratibu. Wakati unanisikia na vigelegele kwa mbali, taratibu. Amefanikiwa. Basi kwa kweli ukienda kesho kwenye ile kombaini gani wakupige na cheo kingine wakuongezee. Umefanya kazi nzuri sana Isaya. Basi na wewe unaweza ukakaa. Kaa pembeni hapo. Usikae mbali naye sana, mwewe wako wengi. Sogea karibu kabisa. Tena sogea kabisa. Wapambe na nyinyi mnaweza mkakaa. Basi nisikie tena vigelegele kwa watumishi wa Mungu hao vizuri. Amen, amen, amen. Tunayo ndoa nzuri ya Mr. Isaya na Eliza, au wengine wanaita Liz. Hebu nisome neno la Mungu kitabu cha Mwanzo. Hatutakuwa na mambo mengi sana. Kitabu cha Mwanzo kitatuongoza katika ndoa hii. Mwanzo sura ya kwanza na mistari miwili tu, kisha tutamalizia na kitabu kile cha Marko. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 27 na 28. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ngoja nirudie mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Narudia tena, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Wote mliomo humu ndani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa harusi imekusanya watu wa aina mbalimbali, marafiki zake, walizi na ndugu wote pande zote mbili, wamekuja kushuhudia tendo hili zuri la kutakasa ndoa, kuitakasa ndoa. Kwa nini tunawahimiza watu watakase ndoa zao? Kwa sababu ndoa nyingi zilianzwa nje ya mapenzi ya Mungu, na wale ambao hamjazileta ndoa zenu madhabahuni, msikilize kisa hiki. Wakati mwingine watu wengi wanadhani wako salama tu wakisha kuokoka. Koka ni unafanyika mwana wa Mungu, lakini anapokukuta Mungu ulisha oa kweli kabisa, una kibali chote kwa wazazi wa upande wa binti. Wazazi wanajua kwamba mtoto wetu Liz anaishi na Isaya, hakuna tatizo kabisa. Lakini jambo lile lile linatakiwa lilete kwa Mungu. Huwa tunasema unapolileta kwa Mungu, ndoa inaletwa, inawekwa wakfu. Ikisha kuwekwa wakfu, shetani hawezi kutia mguu tena. Ninyi wote mnafahamu shetani, maandiko yanasema ni mshtaki. Kwa hiyo kuna mambo huwa anashtaki ni ya kweli, na sisi wote tunafahamu Mungu ni Mungu wa haki. Sasa anaweza akawa hana mashtaka juu ya maisha yenu ya upatanisho wenu na Mungu, lakini anapowakuta au mahusiano yenu aoni kibali cha Mungu ndani, anashtaki. Biblia inasema, hakuna anayejua hilo andiko, mambo yote ni safi kwa hao walio safi. Kwa hiyo ukishakuwa safi kiroho, lazima na vitu vingine vyote viwe safi. Mungu ni Mungu wa utakatifu sana. Aliyeanzisha masuala ya mume na mke ni Mungu, sio binadamu yoyote. Mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa vilipoumbwa vitu vyote. Lakini ilipofika kwenye eneo, nani atakuwa mtawala wa vitu hivi? Kulikuwa na uumbaji wa tofauti, kulikuwa na plani ya tofauti, kulikuwa na kikao cha tofauti, maamuzi ya tofauti. Tumeona anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, tufanye mtu kwa mfano wetu. Anasema Mungu akawaumba mume na mke aliwaumba. Mungu hakuumba mume kwa mume, Mungu hakuumba mwanamke kwa mwanamke, ila Biblia inasema mume na mke. Wasomi wanasema hivi, kabla Mungu Fanya hiyo operation. Anasema utamtawala mke ukuti. Wote waliumbwa pamoja, wenye mamlaka sawa, wenye future ya Mungu ndani yao sawa. Aliwaumba mume na mke. Tuna ulimwengu wa leo ambao unaendelea wa madai ya wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana. Huo ni ushetani tu. Kama shetani alivyofanya mchakato pale akaja akavuruga mfumo. Huo nao ni ushetani tu. Kihubiri, mimi nilikuwa nahubiri South Africa, nikafika mpaka kwenye ushoga, kumbe mle ndani kuna mashoga kabisa. Na nikawaambia Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Tunaelewana kanisa la Mungu? Atabaki kuwa Mungu tu. Na South Africa masuala ya ushoga ya wote tunaitwa Adamu. Anaposema alimuumba Adamu, Adamu maana yake mwanamke ni Adamu na mwanaume ni nani? Wote ni Adamu. Isaya huyu naye anaitwa Adamu. Liz na huyu naye anaitwa Adamu. Wote ninyi ni Adamu. Kilichotokea uitwe mwanamke. Sasa Mungu ulipofika wakati wa kumchomoa, ndio huyu jamaa akasema, umetoka kwenye ubavu wangu, utaitwa mwanamke. Wala Adamu hakukosea aseme utaitwa mwanaume mwenzangu. Na mimi ni Adamu. Isaya mpende Adamu is chosen. Ninyi wote ni Adamu. Mungu aliumba Adamu. Adamu ni mume na mke, wote aliwaumba. Na baadaye ndio kunapatikana pindi ambacho Mungu amemwambia Adamu aite wanyama. Ndio baadaye unakuta pia anafanya na huo mchanganuo, sema utaitwa mwanamke kwa sababu umetoka wapi? Kwenye ubavu. Lakini Mungu hakuumba tangu mwanzo uwe na wake wawili, mke na mume. Alisemi kwa wingi, aliumba wanawake, mume na mke. Na huu mwingine wote ni ushetani tu. Na Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Si ni ushetani tu? Eti nyie wakina mama, hivi kwa nini nyie wakina mama ndio nyie tu mnakuwa ni watu tu wa kuolewa tu? Wewe unamwona na mwenzio yuko pale anateseka na wewe unaingia tu. Unamwona na mwenzio anateseka. Nani afadhali mama yangu niseme? Kwani nyie nani aliyewaroga? Mimi baba yangu mkubwa alikuwa na wanawake 46. Yaani kwani nyie mna matatizo gani? Baba mkubwa alikuwa na wana 46. Sio mume na wake. Mimi na hata zile dini zingine zinazosema sijui na nini, ukitafuta kwenye mioyo ya watu, tafuta kwenye moyo wa kila mwanamke, hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu, ila amebanwa tu na sheria. Ngoja niulize hivi, wewe unaonaje huyu bwana akiwa siku tatu muone yuko kwa bibi mwingine, wewe upo wewe tu, wewe kweli unajisikia vizuri kabisa? Sema tu kweli, sema tu kweli, jamaa yuko kwa bi mdogo siku hizi tatu. Unasema nitakuwa nawatembelea siku tatu tatu. Sema tu ule tu kweli ndani kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ya Isaya. Marko 10, mtumishi wangu naomba nisomee. Marko 10 mstari wa 6 mpaka wa 9. Ndio. Ngoja kuletea maiki.
Marko mlango wa 10 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, basi alichokiunganisha Mungu wanadamu.
Basi. Wewe unasoma wapi?
Marko mlango wa 10 mstari wa 9 mpaka 10, mstari wa 6 mpaka wa 7,
Alafu nimesema hivi Marko 10:6 mpaka 9.
6 mpaka 9. Nitaanza mstari wa 6. Lakini tangu mwanzo,
Si unajua nimejiandaa, ukisoma tofauti naelewa.
lakini tangu mwanzo,
Lakini tangu mwanzo, hebu tuseme wote, lakini tangu mwanzo.
lakini tangu mwanzo,
Ngoja ngoja, semeni wote, lakini tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Ilikuwaje?
lakini tangu mwanzo wa kuumba ulimwengu
Mwanzo wa kuumba nini? Tuseme wote, mwanzo wa kuumba nini? Ulimwengu ni jumla ya vyote vilivyoumbwa humo ndani.
aliwafanya mume na mke.
Aliwaumba mume na mke tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Haya masuala mengine ya ukewenza humo kwenye vyeti ambavyo mtakaoa na mahali wanauliza ni ndoa ya watu wengi, ni ndoa ya mume mmoja na mke mmoja, ya wake wengi tangu mwanzo haikuwepo, ni ushetani tu. Kwa kawaida mapenzi huwa hayagawanyiki. Narudia tena, mapenzi huwa hayagawanyiki. Hakuna kitu kinachoitwa mapenzi huwa kina raha kikiona kuna kitu kingine kinaingilia. Biblia imesema mapenzi yana wivu sana mpaka mauti. Yana wivu sana. Hakuna kitu kinachoitwa chenye wivu kama mapenzi. Mapenzi hayataki kuona yanaingiliwa na kitu kingine. Kwa hiyo watu wafanyeje? Watu wafanyeje? Si mmemuuliza huyu hapa. Siku tatu tu jamaa anasema nitakuwa nawatembelea baada ya siku tatu. Sasa fikiria huyu baba kama huyu mwenye 46, siku tatu tatu atakuja kurudi kwako lini? Semeni tu wenyewe. Na wewe bado unaingia tu, unaingia tu. Siku tatu tatu atakuja kukukuta lini kwenye ule mzunguko? Na wewe upo tu. Na kuna mahali huyu baba lazima atawekeza, anapoenda na maini, anapoenda na nyama sausage, kuna mahali tu mwingine mpaka akukute. Hey. Tangu mwanzo aliumba mume Isaya. Mungu aliumba mume Liz. Mungu aliumba mume. Hizi siku ambazo kabla Yesu hajarudi, nataka kuona mnamaliza vema. Tunzaneni. Tunzaneni. Hapa ndipo darasa umeileta iweke wakfu ndoa yenu. Malizia mstari, twende.
Mstari wa 7, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Wa 7. Kwa sababu hiyo sio atakaa karibu.
Mtu atamwacha babaye na mamaye.
Sio atakaa karibu.
Hapana.
Sasa leo tuna ndoa nyingi zinaenda zinaenda zinaenda, mimi naenda kwetu. Ukisikia mtu anaenda kwetu, hata alipokuja hapa huyu hakutoka. Na kama wewe upo unasema mimi naenda kwetu, wala hukuwahi kutoka. Umesikia hizi? Wewe soma asikie hizi, hajasikia.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, Ataambatana na mkewe,
Alafu Okay.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hao wawili.
Hata wamekuwa si wawili tena,
Hata wamekuwa si wawili tena.
bali mwili mmoja.
Sasa hizo hesabu za Mungu ni za ajabu. Ngoja nikurudishe. Kabla nimesema, kabla Adamu Mungu hajafanya huu mchakato wa kumtenganisha, alikuwa yuko fulu. Narudia tena, kabla Adamu hajaletewa mkewe, alikuwa yuko fulu. Unapomuona Adamu, alikuwa Adamu ndani ya mwanamume na mwanamke. Anaweka mikono vizuri, asikilize. Unapomuona Adamu kwenye bustani ya Edeni, anasema aliumba mwanamume na nani? Na mwanamke. Lakini siku zilikuja ndipo anasema asiwe peke yake. Lakini ulipokuwa unamuona Adamu, Adamu alikuwa yuko fulu. Hey. Baadaye Mungu ndo anakuja kufanya nini? Upasuaji. Lakini Eva ambaye tunasema Eva alikuwa mle mle. Hebu simame sana. Simama, njoo. Njoo hapa juu. Zunguka zunguka. Na Eva yuko mle mle. Si tumeona pale amesema aliumba mume na mke. Aliumba, zunguka zunguka Adamu huyu. Unapomuona hapa yuko fulu na Eva yuko humu humu na mke wake. Lakini huyu ni Adamu ndani, humu ndani yuko fulu. Haleluya. Ukienda sura ya pili ndio unaona Mungu anafanya ule mchakato wa kutenganisha. Lakini huyu jamaa anatembea tembea kwenye bustani ya Edeni na Eva yumo mle mle, na Eva na mke wake yumo mle mle tu, yumo mle mle tu, tembea tembea kwenye bustani ya Edeni mpaka kule Msoma, nenda kule kwenu. Na mke wake Lizi yumo humo humo, yumo humo humo na mke wake Lizi, wanasalimiana watu. Ukimsalimia huyo Isaya, huyu ni one, one in two. Baadaye yuko hoi anarudi, kwa sababu ndani mule kuna Eva. Malizia ule mstari tuondoke, maana nitamalizia kianza kuleta mambo mengine hapa. Malizia ule mstari tuondoke.
Mstari wa 9, alichokiunganisha Mungu wanadamu asikitenganishe.
Hiyo tafsiri sio. Inasema hivi, hawezi kutenganisha. Ulishawahi kuona kitu alichoumba Mungu? Kuna mtu ametia mkono karibu? Nionyeshe iko wapi? Nionyeshe. Kwa hiyo alichokiunganisha Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kufanyaje. Isaya, kuanzia leo umeleta ndoa yako hapa. Ndio tunatamka hilo neno. Sijui wale sijui nini, ni kwenye yale makabila ya Misoma, sijui wewe Mnyankoli, sijui una nini. Alichokiunganisha Mungu hakuna cha kabila la Mnyankoli, hakuna cha kabila cha Peremende, hakuna kabila si la nani, hakuna kabila si la kina Welema, hakuna kabila si la kina nani inaloweza kufanyaje? Simama. Nimemaliza. Simameni wewe na mke wako. Kama utakavyotoa hesabu siku ile ya Isaya mbele za Mungu. Biblia imekemea sana, au Mungu amekemea sana uasherati na uzinzi na kadhalika. Na amesema mwenyewe atawahukumu. Kwa hiyo wale wote walio kwenye mlolongo wa mitala. Alafu wanasema kwa sababu wanawake ni wengi, kama utakavyotoa hesabu mbele za Mungu siku ile, kwa yale utakayomtendea mkeo kinyume cha mapenzi ya Mungu, utatoa hesabu. Lakini utatoa hesabu mpaka mema unayomtendea. Nafikiri nilisema harusi fulani hapo, ngoja niseme na kwako. Mimi mke wangu hapa kuna uwezekano. Tuna mipango tunayo 1 2 3, lakini sina kificho cha pesa mimi mchungaji wako anayekufundisha ndoa. Kwa hiyo hata ikifika kipindi mama ananiambia, akija anakuja sema baba. Sasa wewe
Chomoleaga hela kule nani, nyuma ya nyumba kule. Kuanzia leo ni marufuku kuchomolea hela nyuma ya nyumba. Umeleta ndoa yako madhabahuni, ni marufuku. Wewe uliokuja nayo tu. Kama ulikuwa unatolea pembeni huko pembeni kwa Wanyangoli, unawapelekea huyu hana habari. Kuanzia leo tarehe
29.
29 marufuku. Ongeza hicho kigelegele kitabu hicho. Nakwambia tena, huwa anazibwa. Napiga hesabu na alafu namwambia una jambo gani? 1 2 3 4 tunazitenga. Alafu namuuliza na wewe mwenyewe, nasema wewe mimi mwanaume na safari nyingi. Kwa hiyo unamuona wewe patie wiki sukari. Sukari mfukoni. Na ndio maana tu tunaweza baba nikamwambia wewe tulipanga pale wasema wajibika. Niambia wajibika. Na kwa sababu mimi wakati mwingine niliondoka labda na 20 huko mfukoni. Lakini kwa sababu mimi ni baba, asema tu arudi. Uko pamoja? Lakini masuala ya kutolea hela Buguruni, unaishi wapi? Unaishi Mburahati. Yaani unatoka kazini kule umeshazipangua kabisa, umezipangua zingine umeziweka kwenye koti huku, na ndio maana hata siku akienda kufua anazikuta ulishasahau. Liz, mmeleta ndoa yenu hapa, utatoa hesabu. Wacha kuchomolea pembeni, weka hapa asione. Utashangaa tu mambo yanaenda. Lakini watafute wanaume wote wanaochomolea kule Buguruni anaishi, watafute. Ni migogoro tu kwenye nyumba mpaka waume wake hawajui wanapata shilingi ngapi. Sisi tunaitwa watu wa nuruni. Waliookoka ni watu wa nuruni. Weka mambo hadharani. Na nisikia ramani, utatoa hesabu kama utakavyotoa hesabu siku ile mbele za Mungu mhukumu wa haki. Je, maswali yangu ni haya, mpe maiki. Mpenda kuendelea na mke wako Liz, mtoto cheupe. Mimi Musoma sijawahi kuona watu weupe jamani. Mimi nilikuwa nadhani dada yangu ananiwa Singida. Jamani, vigelegele kwa ajili ya Liz. Maana sisi Wanyaturu ndio weupe bwana. Lakini naambia tu Musoma kina Werema jamani. Sasa Isaya, geuka. Geuka muangalie Liz, geuka. Taratibu mtoto wa kike. Yenu kuanzia leo iliyo mpya na takatifu kabisa mbele za Mungu na mbele za watu wote. Utakuwa tayari kuwa na Liz. Hautamficha chochote. Ulikuwa unafunguliaga hela Buguruni, wewe unaishi Mburahati. Kuanzia leo hautaficha chochote mbele za Mungu na mbele za malaika wake. Utamtunza, utampenda, utamlinda, utamheshimu, utamkumbatia, utamtambulisha kwa watu kwamba huyu ndio nani hii siku zote za maisha yako yote, katika mambo yote. Je, utaendelea kuwa naye ama unagairi? Karibu.
Amina.
Amina nini?
Sitamficha jambo lolote
Utaendelea kuwa na yeye siku zote.
siku zote. Amina.
Jamani, Isaya amesema haya. Ikiwa ndivyo hivyo, naomba nadhiri yako. Nadhiri yako maana nisikie vigelegele. Mwenzangu Isaya alinipatia bonge la pete nzuri sana. Hebu nisikie vigelegele kwa Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Kamata. Liz, Liz, je, wapenda kumpokea Isaya uendelee naye Safari ya ndoa kuanzia leo, leo ndio ndoa mpya. Utamtunza, utamheshimu, utaendelea kuwa pamoja na yeye. Atakuwa ndio kipenzi chako muona. Je, utamlisha, utamtunza, utamfanyia mema yote, utaendelea kuwa naye ama umesitisha? Niambie.
Naam, ndio nitaendelea kuwa naye.
Unasemaje? Mimi sijakusikia, unasemaje?
Naam, ndio nitaendelea kuwa naye.
Utaendelea kuwa naye? Jamani, msikieni vigelegele huko. Basi ikiwa ndivyo, mimi naomba nadhiri yako. Achilia mziki kwa ndani mwanangu. Humu ndani hakutaki kukauke kauke. Jamani, hii nadhiri ya Lizi Malvik, naomba vigelegele vingi vya kutosha. Asante nyie watu mnapenda na kweli, kamata ya kwako. Pokea hilo kwa sasa. Kamata mkono wa mke wako. Mkono upi wa kumvalisha pete upi? Ndio huo. Haya, mkamate vizuri, kamata hivi. Usimbonyeze sana. Alafu inua mkono juu. Kidogo tu shusha vile. Haya, rudia maneno haya. Isaya, sema mimi Isaya.
Mimi
Isaya Nyakipande.
Isaya Nyakipande
Na kupokea Lizi.
nakupokea Eliza,
Inua huo mkono wako mwingine wa pete huo, inua juu. Sema na kupokea Lizi. Muangalie, mwambie na kupokea Lizi.
nakupokea Eliza
Eliza, okay? Uwe mke wangu.
uwe mke wangu ya leo.
Kukuoa wewe ni mke wangu halali mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Wewe ni mke wangu halali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na hii ndo nadhiri yangu, takupenda kwa sure, endelea na wewe mpaka mwisho wa safari yetu, na kuvalisha pete hii iwe ishara ya agano langu mimi na wewe katika jina la Yesu.
Na hii ndio nadhiri yangu. Nitakupenda, nitakuheshimu, nitaendelea na wewe mpaka mwisho wa safari yetu. Na kuvalisha pete hii iwe ishara ya agano langu mimi na wewe katika jina la Yesu. Aya, mvalishe taratibu, mvalishe taratibu, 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 taratibu. Haya, mwachilie huo mkono. Lizi, inua mkono juu, inua mkono juu mwanangu, pepea kwa watu wote waone, pepea kwa watu wote waone, pepea kwa, inua juu. Asante. Mtoto wa kike na posi, kamata mkono wa baba, kamata mkono wa mumeo sasa, kamata mkono wa mumeo sasa. Inua mkono juu Isaya kidogo. Lizi, sema mimi Elizabeth
Mimi Elizabeth nakupokea Isaya
nakupokea Isaya uwe mume wangu wa halali wa kunioa.
uwe mume wangu wa halali wa kunioa.
Nitakuwa na wewe kuanzia leo na siku zote zote.
Nitakuwa na wewe kuanzia leo zote.
Nakupenda, nakutunza na kuhakikishia nitakupenda.
Nakupenda, nakutunza, kuhakikishia
Na hii ndio nadhiri yangu. Pete hii ni ishara ya kwamba wewe ni mume wangu wa halali katika jina la Yesu.
pete hii ishara kwamba wewe mume wangu halali.
Mvalishe pete taratibu, achilia huo muziki mwanangu, taratibu Lisa, taratibu, taratibu, isikie vigelegele, taratibu.
Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona.
Asante.
Kama kujenga wote wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu. Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema.
Piga, piga picha, piga picha, piga picha, piga picha.
Tufuate neno tulitunze, lililo jema liwe letu.
Wekeni uso wenu kwa piga picha.
Mpenzi wangu nakupenda, mpenzi wangu nitakupiga, nakupenda, katika viumbe umezidi wote, nakupenda.
Inua juu kidogo.
Viti virudi nyuma, tufanye maombi. Viti virudi nyuma. Karibu mchungaji, uombe kwa ajili yao. Isaya, mkamate mke
Baba takatifu, takatifu, takatifu kwako Kristo, uwe boma kwenye maisha yao, uwe ngome kwenye maisha yao, mkono wako mwenye nguvu usimame kuwatetea, wakati mvua uwe mwamvuli, jua zao zote uziponye kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Naomba Kristo neema, agano ile ambalo ameagana mbele zako Kristo. Naomba Yesu ukagonge muhuri, ufanye kwa uaminifu Isaya na mke wake washikane mpaka siku utakapokuja, wakute ni kitu kimoja, ili wanapokuwa mbinguni wote na mke wake. Funika familia hii, bariki uzao matumbo yao, wainue watoto wao Kristo, wabariki, wafanye kuwa wakuu na wafalme, wamiliki malango ya maadui zao. Bwana Yesu uliyemuunganisha Isaka na mke wake, Bwana uliwafunika, uliwatunza, uliwalinda. Yakobo akatokea ambaye amekuwa baraka. Kupitia Yakobo wakazaliwa baba zetu 12. Mungu, leo ni taifa kubwa. Taasisi hii ukaiponye Bwana Kristo, taasisi hii watoto wa kike na wa kiume wametoka kwao Bwana, kawa taifa kubwa. Watoto hao wako makuhani, wako wafalme, wako Bwana marais. Nategemea hekima ya wazazi hao, wape hekima Mungu atunze. Sante pasta mko magonjwa wala adui asipende, waumbie umoja, ukae pamoja kwa moja, upendo wako ukatawale Bwana. Na kushukuru kwa tendo hili ambalo Bwana macho yako mazuri yameona na kinywa chako kimecheka na kufurahi. Basi nguvu yako iwe boma juu ya watoto wako kwa jina la Yesu, amina.
Baba Mungu, asante katika jina la Yesu Kristo, barikiwe utunzwe na Bwana. Kwa mamlaka ya serikali yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikabidhi ndoa hii mikononi mwako Mungu, na kwa mamlaka ya kanisa la Evangelical Assemblies of God chini ya Daktari Brown Mwakipesile na viongozi wake wote, na kwa mamlaka ile kuu sana ya Elohim, Jehova El Shaddai, Jehova Makadesh, Jehova El Gibor, kwa jina la Yesu Kristo natamka baraka hizi Isaya na mke wake Elisa, kwamba kuanzia leo shetani una mamlaka ya mashtaka yote tena. Ndoa hii imeletwa kwa Bwana, imetakaswa kwa jina la Yesu, imetakaswa madhabahuni kwa Bwana. Shetani utashughulika kwa namna yoyote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Madai yote yamefutwa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ile kitu ambacho Mungu alikiumba na sasa ni kitakatifu kwa Bwana. Asante. Na anatamka neno hili, ndoa ya Isaya na Elisa sasa ni ndoa halali ya mume na mke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Isaya na Elisa ni mume na mke halali katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa kama maandiko yanenavyo, alichokiunganisha Mungu hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kutenganisha. Agano linatoka kwa Bwana na litaendelea kuwa imara kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba na kuamini, na watu wote waseme amen, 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 amen.
Piga picha na watoto wako. Simama hapo, piga picha na watoto wako. Mkimaliza mwe mnanipa ishara, wapiga picha. Asante baba mchungaji. Wazazi pande zote mbili, wazazi pande zote mbili, naomba mje mpige picha chap chap. Njoni, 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 picha hapa ni picha chap chap. Pande mbili.
Fanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Asante. Waliobakia naomba muje pia. Asante. Waliobakia njoni mara moja. Chap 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 chap. Wako sawa? Unawapanga sawa? Sawa? Asante. Wanakwaya mliovaa sare, njoni wapenzi wangu. Njoni wanakwaya mliopanga. Njoni. Njoni, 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 njoni. Simameni vizuri. Picha, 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 tabasamu. Asante. Wazee wa kanisa kama wapo. Wazee wa kanisa mwenzie mishale. Wazee wa kanisa na mwenzie. Asante.
Kwa kinywa chako tu muadhimishe Bwana. Mwambie ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa rehema,
Viongozi wa mama.
ninakushukuru kwa fadhili.
Viongozi wa mama.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina.
Mashemasi. Mashemasi njoni mpambe. Asante. Kanisa lote, wale ambao unajua hujapiga picha kabisa njoo. Unajua hujapiga picha kabisa.
Kwa ujanja wangu, sio kwa nguvu zangu, ni rehema zako tu. Kama unajua rehema za Bwana zimekuwa nyingi kwako na unastahili.
Asante. Hao flowers njoo. Njoo, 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 njoo. Hebu simameni vizuri. Wakati huo wanakwaya, tafadhali naomba wanakwaya karibuni mwe mnaimba wakati ndugu zetu wanaweka. Piteni huko sasa. Piteni huko sasa. Wanakwaya, wanakwaya. Sasa wakati huo wanakwenda kujaza vyeti vyao vya ndoa. Karibu. Weka majina yako matatu hapo sasa.
Wote kwa tunatoa sadaka na tunamalizia. DJ, weka wimbo mzuri.
Hebu weka vyombo vya sadaka, shemasi. Shemasi, vyombo vya sadaka hapo katikati, watu wataimba, tutoe sadaka. Hii ni ibada kamili. Wakati wanaimba, toa sadaka yako kwa moyo wa kupenda. Bwana abariki, yuko katikati yetu. Weka wimbo tu wakati watu wanatoa sadaka. Hebu tumtolee Bwana sadaka, toa sadaka yako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda mwisho. Vyeti vyao viko tayari sasa. Isaya. No. Anyway, nizi baadaye mama wewe mkumbuke hata pipi. Isaya na mkeo sasa. Naomba mnyoshe mkono niwapatie vitu vyenu vya ndoa. Nyoshe mikono sasa niwapatie. Alafu sasa mshike hivi. Shika hivi. Achieni sasa tu. Shika hivi. Sasa mnaenda kufanyia harusi sherehe wapi? Yani au South Africa, Zimbabwe. Hiyo sasa mimi niwaachie wenyeji. Karibu baba mchungaji.
Mungu akubariki mchungaji, mtumishi wa Mungu, baraka kwetu. Hebu tumshukuru Bwana. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Umeanza pamoja na sisi katika jambo hili mpaka tumehitimisha. Mtoto wako bado anakwenda kwenye kumbi, wafunike. Ninaona tawanyika, tawanyika nao. Funika kanisa lako, fanikisha kila kitu kule anakokwenda vizuri kabisa. Tamka ulinzi ya watoto wako, tamka ulinzi wanaokwenda nyumbani, tamka ulinzi kwa mchungaji. Tunakushukuru Bwana kwa mambo yote ambayo Mungu ameyafanya. Pokea utukufu na heshima, maana unastahili. Kwa jina la Yesu, amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Bwana. Basi wimbo uko wapi Maxi? Ashaondoka. Maxi ndiye alikuwa DJ wetu, eh? Nimkabidhi sasa. Weka wimbo wakati wanatoka, tunasindikiza. Tumeshafunga ibada, tumeshamaliza. Najua sasa ni kuelekea kwenye ukumbi.